Diamond Platnumz kama ilivyo kawaida yake hajakubali kumaliza msimu wa Valentine bila kusherehekea na mama yake mzazi na kumzawadia mazawadi kede kede. Sijajua wewe na mama yako mzazi, baba yako mzazi mmecelebrate vipi this time around. Sijajua kwa nini pia wakina mama wengi ndio wanakumbukwa na watoto zao kwenye msimu hii ya Valentine. I don't know vipi sisi kina baba tumewekwa kundi gani? Eti vijana sisi kina baba wa kesho tunajifunza nini hapa? Nimeona pia Juma Jux na mama yake mzazi amemtoa out. Nimeona wameelekea, I think ilikuwa ni kama Mlimani City pale, wamekwenda kujoin pamoja yeye na mama yake mzazi. Na Juma Jux pia kumbuka, na yeye tayari kashapigwa na kitu kizito, tayari kashapigwa na misomisondo mwezi wa pili. Hawa ni wasanii ambao mwezi wa pili nafikiri Valentine ndio wameachana. Atakuwa ni Juma Jux pamoja na Harmonize. Bwana we. Hii ya Juma Jux pia nitakuelekeza vizuri. Inaanza kwanza na Diamond Platnumz kwa hii ambayo ameituma kwa mamake mzazi, na huu ni ujumbe ambao ameuandika hapa kwenye hii kadi. Kama nitaweza, ngoja nipite nao kwanza. Okay, sawa. Ngoja nikusogezee kichache alichokiandika Simba kwenda kwa mamake mzazi. Wakati huu pia unajiuliza kama mtoto wa kiume, sisi watoto wa kiume tumewekwa wapi? Sijaona msanii aliotoka out na baba yake bana. Da. Eti kwa nini? Lakini Diamond Platnumz ametuma ujumbe wenye zawadi kibao na akiwa ameandika maneno yafuatayo, anasema happy Valentine mom. Japokuwa niko mbali ila siku zote jua kuwa mwanao na kupenda sana. Nashukuru kwa kupokea upendo wangu kwako, love sana. Hapa chini kuna zawadi kibao. Huyu ni Diamond Platnumz, inaifahamike kwamba sasa hivi yuko zake South Africa, yupo yeye na Zuhura kule wakienjoy wakila good time. Oi, noma sana. Zuchu pia yuko South Africa na Diamond Platnumz wanaenjoy maisha kule. Bana, nimeona mambo mengi yanaendelea ku happen. Huenda pia Mama Dangote kuwepo pale mjengoni kwa Diamond Platnumz inamfanya Diamond kwenda mbali, yeye na mchumba wake wakaenjoy, kwa sababu before tunakumbuka mwanzo Diamond Platnumz alikuwa anaishi Madare pale kwenye ule mjengo aliojijengea mwenyewe mwanzo, aliita White House, lakini baadaye bi mkubwa mama yake na Diamond Platnumz ilibidi aachiwe ile nyumba akawa anaishi yeye, Diamond Platnumz akahama tena. So ni kama jamaa anajitahidi pia kumkwepa bi mkubwa wasikae pamoja, lakini bi mkubwa anapenda kukaa na mwanae. Sijui kama unanielewa, nisikilize kwa makini then utanielewa vizuri. Ni hivi, mwanzo Diamond Platnumz alipoijenga nyumba ya Madare alienda kuishi kule Madare, lakini bi mkubwa akamfuata pale pale Madare. Baadaye Diamond Platnumz akahama, akaamua kupanga gorofa lake peke yake, lakini bi mkubwa tena akamfuata, wanaishi pamoja. Ndio maana nafikiri hata Uncle Shamte inakuwa ngumu kuishi pamoja. Anaona da, kwa nitakuishi na mwanao muda wote mama, itawezekana kweli? So bi mkubwa sasa hivi mara nyingi tunamuona yupo pale nyumbani kwa Diamond Platnumz, na mashabiki juzi kati niliona mlikuja juu mkimuomba angalau basi ajisogeze pembeni, mkasema unamtesa mwanao, anashindwa kuwa hata na uhuru, hata wako wanaokuja hapo kama vile Zuchu anashindwa kuwa na uhuru hapo nyumbani kwa sababu mama yuko pale muda wote. Mara nyingi Mama Dangote hata akitoka asubuhi kwenda kazini, video zake anazoshare anatoka nyumbani kwa Diamond Platnumz akiwa anaelekea kazini. Sijui kama unanielewa. Huyo ni mama yake na Diamond Platnumz, bi mkubwa Bi Sandra. Hivyo tu. Da, noma sana. Lakini ningefahamu kidogo kidogo tu kwa sisi watoto wa kiume, ipi nafasi yetu mwezi huu wa Valentine, mwezi huu wa pili? Basi tufanye mmeteleza jana, hata leo, kesho. Do. Nimeona Jux akiwa na mama yake mzazi pia wameenda maeneo ya mlimani pale, alikuwa na mama na akasema sometimes mama zetu wanahitaji treatment kama hizi kwa sababu wako na mengi ambayo wametufanyia kwenye maisha yetu, hatuwezi kueleza. Kuna siku nimewahi kuzungumza kwamba idadi kubwa ya wasanii ambao wanafanya poa kwenye mziki wa Bongo Flava wako na single mothers. I don't know why, lakini wengi hawako na kina baba. Kwa mfano Jux, hakuna ambaye anafahamu story ya baba yake. Yaani nini ambacho kimewahi kutokea, nini kinachoendelea, hakuna. Ila tunafahamu yupo na mama. Sasa sijajua kwa nini ipo hivyo. Diamond Platnumz the same yuko na mama, Alikiba the same yuko na mama, japo kwa Alikiba kidogo iko tofauti kwa tunafahamu Alikiba babake alifariki mwaka juzi, I don't know, nimesahau, lakini tunafahamu tulishuhudia msiba. Lakini msanii mwingine Ommy Dimpoz pia tunafahamu yuko poa kabisa na baba yake hataki. Kuna nini? Kuna siri gani kati ya msanii kutokuwa na baba na kufanikiwa kwenye game? Wachache sana hisi, wachache sana. Kwa nini? Nimeona hii ni serious issue. Wasanii wengi bana mko na upande huo tu. Hata Rayvanny pia Tunamwona mama tu kila siku, baba yuko wapi mzee? Da, au hii huwa ni chachu kidogo. Embu sawa bana, mtu liache hilo bana. Hivi ndivyo vitu vilivyokwenda na msimu wa Valentine Day, tunaishi nao na kumalizana nao like this. Mimi ni Samba, ni Hot Chamber.